Habib Kondo ambaye ni kocha msaidizi wa KMC amesema kuwa kwa namna ambavyo wamejipanga katika mechi zao mbili zilizobaki hawatakubali kudondosha pointi tena. Baada ya kucheza jumla ya mechi 32, imebakiza mechi mbili ambazo ni dakika 180 zenye pointi 6. Kwenye msimamo ipo nafasi ya 6 na pointi zake 42. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Akizungumza na gazeti maarufu la michezo pia lakini na Talent Online TV, Kondo amesema kuwa kupoteza mbele ya Simba kumepunguzia kasi yao ya kufikia malengo, lakini hawajakata tamaa ama hawajakata tamaa ya kuendelea kupambana. Kondo amesema ukitazama mchezo wetu uliopita tulijifelisha sisi wenyewe, hapo hatuna cha kumlaumu mtu yoyote, kwa kuwa tuna mechi mbili ambazo zimebaki, hizo tutapambana ili kupata pointi 3 na inawezekana. Kwa namna ambavyo tumejipanga, uhakika ni mkubwa kushinda, kwani makosa ambayo tumeyafanya tunakwenda kuyafanyia kazi na inawezekana kupata pointi 3 kwa uhakika, licha ya kwamba ushindi ni mkubwa, amesema Kondo. Ni mechi mbili ambazo zimebaki mkononi mwa KMC dhidi ya JKT Tanzania ambayo itakuwa ni Julai 14 na IHF Julai 18. Mchezo wake uliopita kwenye ligi iliarusha pointi 3 mazima mbele ya Simba Sport Club kwa kufunga mabao 2-0, jambo ambalo limefanya timu hiyo kupoteza pointi 6 mbele ya mabingwa hao wa ligi. Mzunguko wa kwanza walifungwa bao 1-0 uwanja wa Mkapa. Hivyo ndani ya dakika 189 KMC imefungwa mabao 3 na kuacha pointi 6 mazima mbele ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Bwana sawa, hii ni Talent Online TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na YouTube, yote ikiwa ni Talent Online TV. Sina la ziada, kwa heri.